Usikivu gharama yake ni kubwa. Kelele hizi, kuna watu wengine wanakuwa na stress, hata uzazi haupatikani kwa ajili ya kelele. Ninaomba ni jambo kubwa, wengine mnaona kama ni jambo kubwa kweli. Kuna wengine bila utulivu mtu hapati ujauzito. Kuna mwingine bila utulivu, dhibiteni kelele, network hakuna kabisa. Kwa hiyo kelele zina madhara makubwa, na kelele tusipokuwa makini zinaweza zikasababisha migogoro mikubwa katika familia ya watu kwa ajili ya kelele. Baba ambayo network haipatikani, ugomvi wake ni mkubwa, bora umuibie gari kuliko jambo hilo. Naomba niwaambie, lakini ni kwa ajili ya nini? Ya kelele tu. Mama aliokosa ujauzito kwa ajili ya stress, kosa kelele, mzunguko hauendi vizuri, athari yake ni kubwa, ukimuulizia maumivu yake ni makubwa. Kwa hiyo tudhibiti kelele, ndio maana tumetoa maelekezo na nishukuru sana maeneo mengine washa comply, lakini bado kuna watu wengine kweli bado ni changamoto. Na hili ni jambo la mtambuka la kila mtu. Ndio maana tumewaambia wakuu wa mikoa wasimamie jambo hili, tukaomba na viongozi wa dini, maana hizi sio wanamuziki, hata wakati mwingine hata taasisi zetu za dini, kwamba kila mtu anaye. Kwa hiyo hili tunaendelea kulisimamia, na kupitia NEMC wameendelea kufanya kazi kubwa sana kusimamia swala la kelele, ambayo tuna imani kwamba wale wabishi wanaendelea kuwa wabishi, tunaendelea kuwashughulikia. Lakini naishukuru sana wale ambao taasisi zao wengine wameweka sound proof. Walikuwa na kuna watu tayari walikuwa na nyumba za starehe zilikuwa zinapiga kelele, waamua kuweka sound proof. Sasa wanaendelea na starehe zao, lakini hakuna kelele kwa wananchi. Hakuna bugdha kwa wanafunzi wanaosoma. Kwa mfano pale kuna Arusha sekondari pale, utakuta pale kuna mtu alikuwa na baa kubwa sana ambao anapiga mpaka wanafunzi wanakosa utulivu. Zote hizi ambayo ni mtu anaweza kafeli mitihani kwa ajili ya kelele. Kwa hiyo naomba sana Watanzania wote tushirikiane kwa pamoja katika ajenda hii ya kusimamia ajenda ya mazingira. Ni ajenda muhimu sana, inamgusa kila mtu katika maisha yake. Mwingine? Naam. Naomba leo swala la mwisho kwa sababu saa moja leo imeshakamilika.
Asante Mheshimiwa Waziri. Matumizi yamekuwa ni makubwa sana hasa vijijini, wanatumia kuni, na maeneo ya mjini wachache wanaotumia mkaa, na sasa hivi mkaa umepanda bei. Nafikiri ni moja ya mapambano ya kupambana na mazingira. Wizara imejipangaje hasa vijijini? Watu tunaona wanakata sana miti bila kupanda miti.
Ili kwanza nishukuru wadau wote tunaoshirikiana katika upande wa utoaji wa elimu, lakini na upande wa upandaji wa miti. Niwashukuru sana TFS, kazi kubwa sana inayofanyika na hizi NGO zote za kitaifa na kimataifa. Tumekuwa na kampeni kubwa sana kwanza ya kuelimisha watu wajue kwamba umuhimu wa kutunza mazingira, na bahati nzuri mwaka huu tulipata somo kubwa. Huu ukame uliotokea, mtu anapoteza ng'ombe 5 mpaka 20 kwa siku. Mtu anajua kwamba ni kwa sababu ya uharibifu wa nini? Wa mazingira. Watu wanapotokewa na mgao mkubwa wa maji ambao haujawahi kutokea. Yote ni masuala ya mazingira. Unapotokea ugao mkubwa wa umeme kwa sababu vyanzo vya maji, ukienda Mtera pale Mtera ilishuka. Yote uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo sasa wananchi wafahamu hilo. Kwa hiyo sisi ajenda yetu moja kwamba kushirikiana na wadau wenzetu kuhakikisha ajenda sasa kwanza kupeleka elimu ya kwanza tutunze mazingira, lakini swala zima la upandaji wa miti. Target yetu ni kupanda miti milioni 276 kwa mwaka. Kwa kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5, kwa halmashauri 184 tunapata hii takwimu miti milioni 276. Imani yangu ni kwamba katika lengo hili tukienda kulifikia, ambao tumeelekeza katika ngazi za mikoa, ngazi za wilaya na taasisi mbalimbali kuweza kusimamia katika maeneo, na tutaenda kupimana katika mkakati jinsi gani watu tumeweza kupanda miti. Kwa hiyo nina imani hata swala zima tukipeleka hii elimu, nadhani kwa sababu watu hatutaweza kuzuia matumizi ya kuni kabisa na mkaa moja kwa moja, lakini watu watumie kwa kiasi. Kama mfano katika swala zima la misitu yetu, watu watumie kuni kavu badala ya kwenda kukata mti mbichi, tafuta kuni zile miti iliyokauka, au mti unapokuwa unakuwa na matawi yale yaliyokauka, yale ndio tunatumia kwa ajili ya kutengeneza kuni. Imani yangu, kwa sababu tumejipanga katika swala zima la kupeleka elimu kwa wananchi, tutafika mahali salama. Ndio maana nitoa mfano, kwa mfano kule kwetu ukanda wa Pwani kulikuwa na miembe, kulikuwa na mikorosho, kulikuwa na mifenesi. Miaka hii karibuni watu walitokea kufyeka sana miembe, kufyeka mikorosho, kufyeka na mifenesi. Wanapaki katika malori, wanapeleka kuuza. Tena inafuzwa nje ya nchi. Tumetoa maelekezo sasa kwamba kila mtu awe na elimu ya kutunza mazingira, tuweze kutunza nchi. Kwa hiyo na imani swala la kuni hatuwezi kuliondoa kabisa 100%, lakini kwa upande wa elimu tunaweza kuona jinsi gani mtu atumie jiko banifu, atumie matumizi ya kuni, tutafika mahala pazuri ambao hili ndio Tanzania tunahitaji kwa ajili ya kulinda mazingira yetu.